Ingia kati, ingia kati, ingia kati Andabwile, ingia kati, ingia kati Andabwile, ingia kati.
Acha bwana.
Ah, Yanga la.
Andabwile kaingia kati.
Kaingia kati kama kawaida yake. Anasema kabisa kwamba mimi nilifungua akaunti ya magoli, lazima nifunge akaunti ya magoli kwenye mzunguko wa kwanza. Ndo alichokisema Andabwile. Kwa hiyo nasema yote kwa yote, Andabwile peace and love. Peace and vibaya mno kuliko sio kawaida.
Mkubali.
Yaani vibaya mno kuliko sio kawaida.
Goli lake likuwaje?
Goli lake kwanza mimi nilijua kabisa kwamba ni kona goli. Ila sikujua anafunga nani. Ila alivyofunga Andabwile nikashangilia sana.
Kwa nini umeshangilia sana kwa Andabwile?
Nimeshangilia kwa sababu kwanza yule mimi na yeye njia moja, kwa hiyo lazima nishangilie. Kwa sababu lazima nipite kwao ndo niende nyumbani kwetu. Kwa ila bila yeye siwezi kupita pale.
Bila yeye huwezi kupita pale.
Yaani bila yeye siwezi kupita kwa sababu lazima akinifungia njia tatafuta kwa kwenda. Kwa hiyo lazima nimshangilie sana.
Leo mpaka dakika 70 ndo tunashuhudia goli.
Dakika 70 tumeshuhudia goli, lakini kwamba ndo maana tulishasema kwamba Yanga tunacheza kwa attention, tunacheza kwa kumpima nani, kwa sababu tuna mechi ngumu ndugu yangu. Tarehe 30 tuna mechi. Leo tarehe ngapi? Leo 27.
20 na ngapi? 27.
27. Kesho natakuwa tusafiri, tunashinda kesho kutwa. Tarehe 30 tuna mechi. Ya nini tuanze kupata na pressure kati kwamba kuku wetu mwenyewe umtafutie manati ya nini?
Kama uliamini mtampiga tu.
Yaani 100%, kwa sababu unajua kwamba unapokuwa uko nyumbani, ingekuwa kwamba nipo ugenini ndio ningesema kabisa kwamba hii mechi, lakini kwanza niko nyumbani, najua kwamba kuku ni wangu, lazima kwamba ni manati siwezi kumtafutia manati ya nini? Kuku wangu lazima nimchinje.
Kwa
Taratibu namwekea mahindi kidogo kidogo, anaingia ndani zake.
Yanga yenu inawapa raha.
Yanga inatupa raha na ndio maana tunaendelea kunenepa, ila wengine timu yao haiwapi raha kwa sababu kiangalia leo wamekuja kwa Mkapa kuja kuangalia uwanja kwa mara ya mwisho.
Wakina nani?
Yaani mashabiki wa Simba leo ndo mara ya mwisho kuangalia uwanja. Kesho hawaruhusiwi hata kupita nje. Ukimwona shabiki wa Yanga wa Simba maeneo haya hapa kwa kesho, toa taarifa kituo cha polisi.
Ah, kwa kesho.
Yaani kuanzia sasa hivi, yaani mpaka inafika kesho, ukimwona shabiki wa ana hata kupita hapo, ukimwona toa taarifa kituo cha polisi.
Ungo usimcheke Kibeku na wewe anaweza kukukuta.
Nani?
Ungo usimcheke Kibeku.
Watu wastaarabu kwenye soka ni Yanga African Sports Club, kwamba toka soka limeundwa au limeumbwa, hatujawahi kupata adhabu yote zaidi ya ile faini ya milioni 15. Sisi hatuwezi kuzuiliwa kuingia uwanjani kwa sababu sisi ni wastaarabu. Wenyewe wana Simba wanatupa respect, wanasema kwamba wana Yanga ni wastaarabu.
Wanafanyaje?
Wanatupa respect, wanasema kwamba wana Yanga ni wastaarabu. Hata ukienda kwenye mechi zao hawana vurugu, tofauti na sisi wakija kwenye mechi zetu wanatupiga. Ukiangalia kwamba wamepigwa faini milioni 212 na laki tano kwa sababu ya vurugu walizowapiga wana Yanga kule Zanzibar.
Waweza pigana na Yanga?
Kwani ukuona? Ukuona?
Mbona hiyo sijasikia?
Wana Yanga walipigwa ile mechi ya fainali kule, kuna mwana Yanga mmoja hivi yani alichakazwa, sio kupigwa, kuchakazwa.
Alileta ukorofi.
Yeye ameenda kuangalia mpira, lakini walisema kwamba hatutaki jezi nyingine tofauti na ya Simba. Lakini kwamba ameenda wakasema kwamba hii jezi tofauti inaenda kutuhujumu. Yaani wale wana imani sana akishirikina, na ndio maana kwamba mipango yao inafeli.
Kesho watalipiga jingi na wao.
Kesho hawezi kupiga nyingi kwa sababu wale washazoea mashabiki. Mashabiki hakuna, ndio maana nimekuambia hivi, ukimwona shabiki wa Simba hapa toa taarifa kituo cha polisi, amekuja kufanya nini? Au
Mbona sio mara ya kwanza lakini kucheza bila mashabiki.
ushindi wao unakuwaje? Sasa wale kwanza na Botswana wana mkosi nao kwa sababu wao ndo wanawatoleaga kwa Mkapa. Ukiangalia Jwaneng Galaxy aliwatolea hapa 3-1. Kwa hiyo nasema kwamba yote kwa yote, mimi nasema kwamba mimi dua nyingi sana ziende kwa mpinzani aje ampasue mtu.
Goli la Pacome vipi?
Unajua sometimes tukianza kuelezea yani viwango vya wachezaji na magoli yao, yani tunaweza tukafika kesho.
Sababu gani?
Yani kwa sababu ukimwangalia Pacome, yani mtu mmoja tu ndo alikosekanika uwanjani.
Nani?
Yani ile mechi ya leo angekuwepo Dumbia pale katikati, haki ya mamangu mwanamke, 10 zilikuwa zinahusika.
Kwani wao wameonaje? Mbona wamewasumbueni pia?
Dumbia angekuwa katikati pale, Dumbia angekuwepo, 10 zilikuwa zinahusika.
Kwamba hawajasumbua hata kidogo. Mbona mimi nimeona wamepiga nao pira jingi?
Yani sijui umenielewa? Yani ukimwangalia Pacome, ukimwangalia Dube, ukiangalia na wachezaji wengine, yani walikuwa wamekosa kitu hiki kimoja, yani mchezeshaji mtu wa pasi za mwisho ambao ni Dumbia. Dumbia ndo alikuwa amekosekanika ni pale. Sasa hivi tungekuwa tunahesabu milioni 50 za mama.
Ah, kwa hiyo mbili ngapi hizo?
Yani ingekuwa ni 10, 50, 5 mara 10, milioni 50 leo tungezichukua hapa. Lakini milioni 10 inatosha sana.
Goli mbili milioni 10.
Milioni 10. Kwa hiyo tunasema yote kwa yote tunashukuru tumepata tulichostahili kukipata.
Ah, mlistahili hiki eh?
Tulistahili kukipata hiki, kwa hiyo tunastahili kukipongeza na tunamshukuru mama kwa kutupa zawadi yake ambayo ameiandaa.
Safari yenu mnaionaje kwenye michuano hii?
Safari yetu ni nzuri kwa sababu ukiangalia kwamba ni sasa hivi ratiba imebana.
Na tuna mechi nyingi ambazo kwamba ukiangalia sasa hivi kesho tutakuwa tunafika tuende Mbeya. Tuna mechi ngumu na Prison. Na Prison siku zote wanakuwaga ni wakati sana juu yetu. Huwa wanakuwa na yani mpaka unashangaa hivi hawa Prison ndio wamefungwa mechi mbili mfululizo. Mechi tutakavyoiona ni tofauti. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba sijui kikosi kiko vipi, sisi tunacheza kwa ajili ya kuwalinda wachezaji. Tuna mashindano mengi ambayo kwamba yako mbele yetu.
Mnakutana na Prison eh?
Tunakutana na Prison tarehe 30.
Prison kashinda.
Kashinda. Sasa sisi tunataka tukamchakaze kwa sababu ushindi wake huu ndio utakuwa wa mwisho sio kwa Young Africans Sports Club.
Kila la heri.
Nami nashukuru sana dadangu, Mungu akutangulie, Mwenyezi Mungu akulinde.
Amina.
Amen.